Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa yetu kama ilivyo ada na kawaida, na leo tunaendelea katika darsa ya usulul fiqhi, kwa maana katika ilmu ya sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika darsa ambayo tutakayokwenda kuisoma siku ya leo ni darsa inayosema al-istihsan, kwa maana kukifanya kitu kuwa kizuri inakuwaje katika hali za aina kadhaa. Na kadhalika katika kitabu ambacho tunachosoma ni Alwajiz fi Usuli lfiqhi kilichoandikwa na Dr. Abdul Karim Zaidan. Lakini pia yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, tukiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliotoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, katika darsa yetu ya leo tunakwenda kutazama al-istihsan. Kwa mujibu wa sheria, istihsan ni nini na inakuwa katika hali ya aina gani? Tunasema taarifu al-istihsan, ifahamu, ijue au namna gani utaijua al-istihsan, ili tunapokwenda kuhukumu mambo katika sheria, basi tuhukumu mambo kwa misingi na kanuni zinazokwenda sambamba katika kutafsiria sheria. Tunaposema al-istihsanu fi lugha, istihsani kilugha ni nini? Nasema addu shay'in hasana, ni kukidhania au kukihisabu kitu ya kwamba hiki ni kitu kizuri katika hali za aina kadha. Lakini wayutlaqu aidan ala ma yahwahu linsanu, lakini kadhalika neno alistihsan linaweza kutumika katika kitu ambacho anachokipenda mwanadamu, wayamilu ilaihi, na akakielekea hicho, linaweza kutumika neno linaloitwa alistihsan. Wa in kana mustakbihan inda ghairihi, hata kama hicho kitu ambacho anachokipenda mtu kitakuwa kwa wengine ni kibaya, lakini maadamu kwake mwenyewe kaona ni kizuri, kwa mujibu wa neno al-istihsan kilugha, maana yake ni kitu tunachoita al-istihsan katika hali ya namna hiyo. Hata kama mtu mwingine anaona ni kibaya, lakini kwa yule ambaye ameona ni kizuri, kwa mujibu wa lugha, maana yake kinaitwa al-istihsan, kukifanya kuwa kizuri. Lakini kadhalika wa fil istilahi, na katika sheria sasa, yani hili neno al-istihsanu katika sheria ni nini? Urifa bitarifin kathira, imewekewa taarifu nyingi sana kisheria. Kisheria hili neno al-istihsan, kukifanya kitu kuwa kizuri, kinapendeza, kinafaa, limewekewa taarifu nyingi sana. Minha ma qalahu al-Bazdawi, miongoni mwa kauli ni ile ambayo amesema bwana mkubwa Bazdawi katika wataalamu wa ilmu ya sheria, ilmu ya fiqhi. Yeye anasema al-istihsanu huwa al-udulu an mujibi qiyasin ila qiyasin aqwa minhu. Anasema maana ya istihsan kisheria huwa al-udulu an mujibi qiyasi ila qiyasin aqwa minhu, ni ule uadilifu uadilifu unaofanya wajibu Wa mtu kufanya kiasi, kwa maana kiasi ni vipimo vya kiakili, ila kiasin aqwa minhu, kwenda katika vipimo vya akili vyenye nguvu zaidi kuliko vipimo vingine katika mazingira kama kadha. Mfano, vipimo vya kiakili vinakuja katika hali ifuatayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haramu. Sasa sehemu nyingine ikatajwa kabisa pombe, kullu khamrin, pombe zote kwa namna zilivyo ni haramu. Sasa kuna vitu vinalewesha si pombe, mathalan kuna bangi hapa. Mtu akivuta bangi anaharibika akili, mtu akinywa pombe anaharibika akili katika mazingira kama haya. Sasa kiasi, vipimo vya kiakili vinakwenda wapi? Tunatazama utendaji wa bangi mtu anapovuta bangi na utendaji wa pombe mtu anapokunywa pombe. Akinywa pombe kuna kitu kinachoitwa zawalul aqli, akili inafanyaje? Inaondoka au inayumba kidogo. Basi na mtu akivuta bangi naye akili inafanyaje? Inayumba kidogo. Kwa kuwa akili inayumba, lakini bangi haikutajwa katika hadithi ya Bwana Mtume, kilichotajwa ni bangi, ni pombe. Basi qiyas, vipimo vya kiakili vinatuonyesha kuwa hukumu ya pombe ndio ile ile hukumu ya bangi. Kwa maana hukumu ya bangi ndio ile ile hukumu ya pombe. Ikiwa pombe ni haram, basi na bangi itakuwa ni haram. Hii inaitwa qiyas, ni vipimo vya kiakili katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Bazdawi anasema alistihsanu, istihsani ni nini? Anasema huwa udulu an mujibi qiyasin ila qiyasin aqwa minhu. Anasema ni kufanya uadilifu ulio na wajibu ndani yake, wajibu wa kufanya vipimo vya kiakili, ila qiyasin aqwa minhu, kwenda katika vipimo vyenye nguvu zaidi kuliko vipimo vya kiasi nyingine, au takhsisi qiyas, au kuhusisha vipimo vya kiakili bidalilin aqwa minhu, kutokana na dalili yenye nguvu kuliko hicho, yani kuliko hicho kiasi chenyewe. Dalili yenye nguvu ni nini? Kullu khamrin muskirin, kila pombe inalevya. Wa kullu muskirin haram, na kila kinacholevya ni haram. Bangi nayo ni katika vinavyolevya. Kwa mazingira kama hayo, qiyas inatuambia kwamba kwa kuwa kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, basi hii tunaita takhsisi qiyasin bidalili aqwa minhu, ni kuihusisha ile kiasi na dalili inayotilia nguvu katika hicho kiasi chenyewe katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tunapokwenda kufanya qiyas, vipimo vya kiakili katika mujibu wa sheria, lazima tutazame qiyasun aqwa, yani kile qiyas chenye nguvu zaidi kuliko katika kiasi nyingine. Maana kiasi zipo za aina nyingi sana. Kuna mtu anaweza kufanya kiasi lakini ikakosa nguvu kwa kukosa nafsi inayoweza kuishika mkono katika mazingira kama haya. Waqala alfaqihu alhilwan au alhulwani alhanafi, akasema mmoja katika wanavyoni wa sheria wa fiqhi katika madhhab ya alimamu Hanafi, anasema alistihsan, neno istihsan kisheria, tarkul qiyasi lidalili aqwa minhu, ni kuacha kufanya kiasi katika dalili ambayo ina nguvu. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya pombe, kamari, hayo mna beti beti nyinyi, yale mambo ya kubeti yale, vyote Mungu kavitaja ndani ya Qur'an, kupiga ramli na mengineyo. Rijsum min amali shaitani, ni uchafu kana ni katika kazi ya shetani. Kwa ukimwona mtu anabeti, shetani huyo. Ukimwona mtu, maana yake kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah ameitaja pombe hapa. Kwa hiyo haitakiwi mtu alete kiasi bidalilin aqwa, wakati kuna dalili inayoonyesha uharamu wa pombe, alafu mtu alete kiasi, vipimo vya kiakili. Lakini ukinywa kidogo ukawa haujalewa, hauoni kama haingii kule, kwa sababu mpaka ulewe.
Kiasi hawezi kuingia hapo kwa sababu dalili ipo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Alfaqihu Alhilwan au Hulwani Alhanafi, huyu anasema alistihsan ni nini? Tarku alqiyasi bidalilin au lidalilin aqwa, ni kuacha kiasi, kufanya vipimo kwa sababu ipo dalili yenye nguvu. Kwa hakuna haja ya kufanya kiasi wakati dalili iko imesimama. Tena dalili hiyo min kitabin au sunnatin au ijma'in, yani dalili hiyo inatokana na kitabu kwa maana Qur'an, au sunnatin, au inatokana na sunna kwa maana hadithi za Bwana Mtume Muhammad, au ijma'in, au inatokana na ijma'i kwa maana muwafaka na makubaliano ya wanavioni. Ijma' yani wanavioni wamekusanyika katika jambo mathalan, wakalitazama lile jambo katika faida zake au hasara zake, kisha baada ya hapo wakaja na kauli moja ya uharamu au uhalali wa jambo hilo. Hiyo ndio tunaita al-ijma. Maana yake mjumuiko wa wanavyuoni wamekaa wakatazama faida ya jambo au hasara yake au faida yake au madhara yake, kisha wakaja na kauli ambayo inaonyesha kwa hili tunalihukumu kuwa lina madhara, kwa hili tunalihukumu kuwa halina madhara. Hii pia tunaweza kuishika kama dalili itakayotuongoza kuendea katika majambo ya aina kadha. Kwa hiyo tunapotaka kufanya al-istihsan lazima kwanza tutazame lughatan wa istilahan, kwa maana kilugha na kisheria. Yani ni kama jinsi ambavyo ilivyo katika masala ya ndoa. Istilahi ya ndoa tunasema an-nikahu, maana yake ad-dhammun wat-taqbil wal-idkhal. Yani istilahi ya ndoa an-nikah maana yake ni kukumbatia na kubusubusu na kuingilia. Bas, lughatan, hiyo ni kilugha. Lakini wa fi shar'i, na katika sheria tunasema aqdun yatadhammanuhu ash-shari'u liibahi baina zawjaini. Kisheria tunasema ndoa ni mafungamano yanayodhaminiwa na sheria inayokubalika inayofanya tendo la kuingiliana baina ya mke na mume kuwa halali. Unaona tofauti? Kilugha ni kukumbatia tu na kuingilia, lakini kisheria ni aqdun yatadhammanuhu shar'u, ni lile fungamano ambalo linaidhamini sheria, liibahi baina zawjain, kuwafanya halali baina ya mke na mume katika tendo lile la kuingiliana. Kwa hiyo na alistihsani nayo kilugha tunasema addu shay'in hasana, ni kukidhania kitu kwa hiki ni kizuri. Wa yutlaqu aidan ala ma yahwahu al-insan, na pia hili neno linaweza likaenda kwa mtu ambaye kitu anachokipenda, ukasema al-istihsan, kitu ambacho yeye anakipenda, tena wayamilu ilaihi, na anakuwa nacho karibu sana wa in kana mustaqbihan inda ghairihi, hata kama ni kibaya kwa wengine. Mathalan, mfano mtu anakwenda mziki ndo kitu anachokipenda yeye, hili kilugha kwake itakuwa al-istihsan, ni kitu kizuri. Wa in kana mustaqbihan inda ghairihi, hata kama ni kibaya kwa wengine, wataona tendo la kwenda mziki hapana, haifai sheria. Lakini katika istilahi inakuja inaeleza sasa kisheria neno istihsan ni nini. Ndio tunasema ni nini? Kwa mujibu Albazdawi, yeye anasema istihsan huwa al-udulu an mujibi qiyasin ila qiyasin aqwa minhu. Yeye anasema kumbe anatakiwa ipatikane qiyas, vipimo vya kiakili ndio vinaweza kufanya jambo likawa katika istihsani na sio kujiendea kiolela olela tu katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, tunatoa darsa hizi ni kwa sababu siku hizi kumezuka mambo, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana kama yatakuwa yanakwenda sambamba na kanuni hizi, lakini maneno ya ibnu fulani ikiwa yanakwenda vingine na kanuni hizi zinakwenda vingine, tunaachana na maneno ya ibnu fulani, tunashika kanuni za kiilmu na maarifa. Hapo tutakuwa tumeienzi ilmu na tutakuwa tunafanya vitu kiilmu na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia darsa yetu ijayo, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.